Benjamin Sesko, hizi ni gani jameni? Hizi ni nini? Tulikuleta ufanye kazi gani? Sesko, utarudi kwenu sasa Benjamin. Una twist bana. Hii game tulifaa kuchukua points 3 Benjamin Sesko. Ama turudishe Rasmus Højlund wetu basi. Sesko wewe ni striker wa wapi basi? Yaani position 2 kwetu imekuwa V1 kila game. V1 number 2 kila time kila, na nilikuwa nataka tu catch up na Arsenal. Manchester United mnataka aje? Lakini uzuri hatuko page 2 kama last season. We can see improvement. Tukisimamia position 1 hivi, hiyo ndo tunataka. Tukisimama hapo, hiyo si V1, hiyo ni hadi season iishe. Tuchukue kikombe ipelekwe hapo Carrington.
Bwana, watu wangu Arsenal, mnajua kufunga Arsenal na kuanga ngumu.
Hiyo game itakuwa draw.
Kufunga Arsenal ni kamba ya viatu, mdomo na mlango.
A few moments later.
Haaland ni nani? Sunderland wanaua Arsenal. Hao wanauliwa hapa.
Mawazo ni mingi. Hii ni Arsenal yangu kweli. Hii ni Arsenal yangu kweli. Yaani first half bwana Sunderland wanapata shot on target, alafu Ballard wanapiga bao gani hiyo?
Masakara mbona maliza game? Game gani tena jamani? Arsenal walikuwa sha win.
Game gani waliwin?
Wamewin 2-1.
Hapana.
Kwani game imeisha aje tena?
Imeisha 2-2.
What a successful hate watch. Mliuliza Chelsea imepigwa aje? Ilipigwa tu hivyo.
Warning! Warning, timu mbaya. Hatupigi season.
Caretaker leo tumempata. Caretaker leo tumempata. Ni end month caretaker liberate jamani.
Ai, hapana bwana, hii si Arsenal yangu.
Bwana, yani hivi drone inauma. Yaani draw inauma watu wa Arsenal hii design.
Lakini mimi nilikuwa najua Arsenal haiwezi pigwa nini, haiwezi piga Sunderland.
Game ilikuwa mbaya. Jose maneno.
Ndio imeanza hawa Arsenal hakuna pahali wanaenda.
Hata kama Arsenal imedraw hiyo game, Arsenal imecheza.
Sunderland ndio matimu zenye inaharibu game.
Hii Arsenal hakuna kitu.
Ai, kumbe ligi bado mapema hivi. Kwa hiyo Arsenal imeacha Liverpool pointi ngapi? Si pointi ni 8. Pointi ni 8 peke yake. Pointi 8 hata hazijafika game tatu bana. Arsenal imecheza na Chelsea. Arsenal imecheza na Chelsea. Arsenal imecheza na Tottenham. Arsenal imecheza na Brighton. Arsenal imecheza na kina nani? Game bado ni mchanga sana. Pointi 8 peke yake. Pointi 8 peke yake. Bana mimi bado naamini timu yangu. Naamini timu yangu. Hii ligi bado ni changa sana. Hii ligi ni ya Liverpool. Ligi ni ya Liverpool. Ligi bado ni changa sana. Game ya 11. Bana hata Pep Guardiola mwenyewe alisema ligi haishindwi na game week 11, ligi inashindwa Mei. Watu wa Arsenal mkwema pole. Ligi ni ya Liverpool na kila mtu anajua hivyo. Arsenal hakuna mahali mnaenda, nyinyi ni caretaker hapo juu ya tebu, mtatoka mapema sana.
Hatuna bifu na sisi wenyewe. Kila mtu hawezi kuwa bosi. Sana ni atatumo jacket.
Hiyo game ni bo. Juu mimi nilikuwa nataka Liverpool ishinde.
Unaona pale Manchester City imepiga Liverpool 3-0.
Yeah man.
Game imekuwaje?
Hiyo game ni bo. Juu mimi nilikuwa nataka Liverpool ishinde.
Wewe ulitaka Liverpool ishinde?
Yeah. Si ndio? Hata si mimi peke yangu, mafans wote wa Arsenal.
Yes.
Walikuwa wanataka either the draw ama Liverpool.
Why are you disappointed as an Arsenal fan by Man City kupiga Liverpool?
Unajua Man City ni ile timu yenye iko na consistency. Unajua Man City itafika mahali wakisema kushinda game 10 hivi wanashinda.
In short umejaribu usha panic.
I said nimepanic. Ile nitaka Liverpool ishinde because Liverpool wana fumble. Yeah.
Saizi Man City are just 4 points behind Arsenal.
Yeah.
Ukiangalia fixtures Arsenal, Chelsea, Tottenham, sijui team gani nini, it's very tough for Arsenal.
Yeah.
Do you think that Manchester City wanaweza kuja mapema kabla ifike game week 16 hapo wakamata Arsenal?
Hatushikwi. Ni hivyo mpaka end mpaka May. Sababu unajua sisi tunapenda hizi game kubwa kubwa. Hii Tottenham kwanza wanakula 3, Chelsea wakule 5. So hakuna kazi hapo bro.
Sema hakuna kazi.
Hakuna kazi.
I hope matimu zote zina train. I hope matimu zote zina train. Juu international break ni yetu sisi Man U ku practice. Yaani tunaendea uchawi mahali. Tunaendea uchawi mahali. Yaani hamtaamini. Tutakuwa tunaingia position 2, tunakaka position 2, tunavuruta hiyo ng'ombe iko hapo position 1. Sasa saizi itakuwa tu ni win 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 win. Saizi sisi kama Manchester United, umeona Lameza kwa gym saizi. Umeona Lameza kwa gym. Wewe kuna picha yote ya Raya umeona mahali. Kuna picha yote ya Raya umeona mahali, ya Sanchez umeona wakitrain. Au kazi yao ni kukaa tu na wasichana.
Ni kukaa tu na wasichana, hawajali kama EPL ni yao. Na nimewaambia tukifika game week 20 ndo mtajua kikombe ni ya Manchester United. Tukifika game week 20 itakaa mbaya. Wewe.
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up, we will fight for you.
Nilitoka position 2 kwa kutaka kwangu, ni juu ya ndugu yangu mdogo Man City. Nilikuwa nataka hii weekend na hiyo international break alale position 2, na si saizi unaona amelala position 2. Saizi kama timu yako haijachapa Liverpool, kama timu yako haijachapa Liverpool, basi shida ni timu yako, shida ni hiyo timu yako. Juu saizi Liverpool tu wanapeana points tatu safi, tatu safi. Yani wako na offer, wako na offer, hawataki kujua kama wako kwao ama wako kwa wenyewe. Offer ni za bure, points ni tatu safi. Saizi ndugu yangu mdogo analala position 2 without any interruption, without any interruption mpaka international break iishe, mpaka international break iishe. Kwa sasa ni hayo tu, ni hayo tu. Yani Haaland ni mnyama, huyo si mtu. Haaland ni mnyama, Haaland ni mnyama. Huyo ni ndugu yetu, huyo ni ndugu yetu. Wewe
Pahali Donnarumma na Lammens wanaenda training, waambie akina Raya na Sanchez. Juu hizi saves wanafanya hapa kwa Premier League, hadi tushajua nani anaenda na Golden Glove. Saizi it's between two keepers, either Lammens ama Donnarumma. Hey, hakuna kipa amekaribia huyo. Hakuna kipa amekaribia Donnarumma ama Lammens. Raya na Sanchez, chukueni notes. Hata mjue vile mnaweza kilisha kwa hizo teams zenu. Mkiwa mnawasaidia kusave save, hata mnatoka clean sheet jameni. Kwanza Raya, huyo ni mnyonge.
Sasa mahali imefika sasa, huyu Haaland hata hatujui tumfanyie nini, hatujui apimwe, sijui auliwe, sijui aishikwe awekwe ndani, hatujui huyu mtu tutafanyia nini. Yaani Haaland amefanya, yani kufunga tu ionekane ni kama kakitu rahisi, yaani mtu yeyote anaweza kuja ingie ground afunge. Hey, lakini huyu Haaland ni mnoma. Mi nimetafuta defender, nimetafuta mtu mwenye anaweza shika Haaland. Ai, natafuta nimekosa. Yaani sasa mi kitu tunataka huyu Haaland sasa aende achezee huko mbinguni, aekewe ligi yake, acheze na hao watu wako huko juu juu. Sasa hawa binadamu si wameshindwa kumshika bana. Huyu Haaland ni mnoma, huyu Haaland ni mkali. Hey, sijaiona striker kama huyu bana. Hii furaha bana. Ai, huyu ni goal machine bana. Mwanzo leo nimeona ana dribble, anachenga, control, anapiga pass, anafunga, ana hey, ai.
Alejandro Garnacho, hata nyinyi Chelsea mnajua sisi kama Manchester United tuliwaletea mtoto mzuri, mtoto legit. Yaani mnaona zile vitu wanafanya, na hata isipokuwa ni Garnacho hamngekuwa mna win hizi games. Sisi kama si kama nyinyi mnauzia watu viwete left right center. Sisi tunauzia kitu mzuri na tunaweza kasirika tukujie Garnacho kesho asubuhi na mapema, tumkujie mtoto wetu arudi kwetu Manchester United.
Alejandro Garnacho umenibadilishia maisha jamani. Alejandro Garnacho, you changed my life. Ati yo, si tulicon Chelsea, hauwezi con Chelsea, hauwezi con hii team. In fact, tuma till tuongeze pesa ya Garnacho. Tuma till tuongeze pesa ya Garnacho, nyinyi mafans wa Man U team ndogo. Juu huyu Garnacho kila game ni either afunge ama assist, either afunge ama assist. Saa hii GA inaelekea ya Mbeumo, sijui Mbeumo, sijui nani. Garnacho huwezi flop hapa Chelsea. Hapa Chelsea ni master, ni kushanda. Ai, lakini Alejandro mpaka Pedro Neto akafanya celebration yako leo. Unamuassist mpaka anakalia stand. Garnacho umetubadilishia maisha bwana.
Roba, Roba, unatafuta nini kwa mfuko Roba?
Si ni Salah.
Eh.
Salah amewekwa kwa mfuko na Orieli.
Ai.
Imagine kijana ako shule, kesho anaraukia kwenda kufanya KCSE.
Eh.
Alafu anaweka mzee sijui ako 35 years.
Eh.
Anamweka kwa mfuko.
Eh.
Bana Orieli ni mkali bana.
Eh.
Lakini Salah hii wiki yote na tunaenda international break.
Ataambia nini watu?
Utakaa kwa mfuko mpaka lini? Wiki mbili.
Ai.
Ai, Mo Salah retire tu. Retire Mo Salah.
Arudi tu Egypt.
Anawekwa kwa mfuko na kijana mdogo. Imagine kesho anaenda kufanya hesabu KCSE. Hiyo ni mambo gani hiyo? Bana Mo Salah bana retire, achana football.
Sawa, ametupiga, tupatane Anfield.
Liverpool washa walk alone out of Etihad Stadium, eh?
We will never alone.
Wamepigwa bao 3. Utasemaje?
Sisemi kitu. Ni sawa ametupiga, tupatane Anfield. Unajua last season tuliwapiga home and away. Hata wafurahie game saa hii.
Yes.
Hiyo ni yao, ni sawa, lakini Anfield hawatapotelea.
Ulijipanga kuona Liverpool ikipigwa pale Etihad Stadium?
Mimi nayo nilijua hizo vitu Slot anafanya fanya hapa hivyo. I was expecting it, so I'm not surprised.
Talking about Slot, who are you to blame kwa hii game ya Man City na Liverpool?
I'm blaming Slot kama kawaida.
Why are you blaming him?
Sasa hizo subs ni za wapi hapo hivyo? Formation sijui ni ya wapi. Anafanya guesswork, tactics sijui ni za wapi. Anyways, ni sawa.
What do you think is the long-term solution for Liverpool right now?
Slot out.
Slot out.
Aende bana.
Ndio mlete nani?
Ni either aende, tukae hivyo bila coach, tujuange hatuna coach, tupigangwe bila coach.
Yes.
But Slot out.
Naona sasa kuna mfano wa Liverpool wachache wameongezeka ongezeka kidogo. Utawaambia nini hao?
Chache, ni venye hatunanga mdomo.
Sasa wewe na Mr Universe nyinyi ni wachache.
Ni venye hatuna mdomo. Comment section, hata comment section ni judge.
Sasa nataka wewe ukuwe na mdomo sasa. Waambie sasa wakuwe na mdomo, waambie kitu basi.
Team Liverpool, we are the mighty Reds, we are the defending champions. Kama timu yako ina the golden badge, what usitulete mdomo bana. We are the defending champions and we will never walk alone.
Yes. Yes.
Team ni red, the mighty Reds.
Sunderland asanti, Sunderland mbarikiwe. Hao walisema oh, Raya hawezi fungwa, ndio hiyo mbili kwa mwili. Hii ni Arsenal gani? Tuliwaambia tu, walianza na mioto. Sasa hivi wamechukua tu point moja. Hiyo ndio muhimu bana. Ati points tatu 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 nini? Arsenal hawezi beba kikombe. Hata hao wenyewe wanajua. Shikilieni position 1 kama games mbili hivi. Hapo sisi ndio tunakuja hapo. Arsenal bure kabisa.
Ndugu yake Chelsea washakanyaga shingo ya Wolves.
Yes. Wameharibu. Wameharibu hii form.
Na nasikia hiyo timu ni timu tu iko namba last ndio kwa wamepiga.
Lakini hiyo timu ni namba last, iko number 2 points. So hata wakipiga the same tu hawajai win.
Chelsea wanalala namba 2.
Yeah.
Pia wameionja.
For today wameionja, lakini yao nimeona CV once, but for today, for today.
Lakini wewe umeionja for minutes. At least hiyo ni yao. Utasemaje about Chelsea kukua pale namba 2?
Iko tu sawa, acha wajibambe. Mimi sitaki kuongelea Chelsea juu Chelsea nilipiga, so mimi naongelea watu.
Do you think that hii Chelsea inaweza kuwa title contenders?
Kukuwa number 2 si title contender sasa.
Mbona unasema hawezi kuwa?
Unajua kwa nini? Kesho wanarudi number 5. So hiyo si title contender.
Tuongelee in future because bado magames ni mingi.
In future, labda in future, but si sahi. Sasa tuweze sema sasa hawa watu sasa kupiga Wolves. Kupiga Wolves ni achievement gani surely? Wolves yenye imepigwa na kila mtu. So hakuna kitu hapo. Hata watu waone mtu sisi kipiga timu kama Brighton. Naweza sema hata Wolves,
Unasema ukipiga timu kama Man U.
Brighton, Sunderland, Man U. Hiyo ni title contender. Lakini kama anapiga Wolves, timu za rika zake, Wolves, Leeds, hiyo timu ndogo. Hiyo wako chini bado.
Yaani hizi timu ndogo ndogo haziwezi piga timu ndogo ndogo wenzao. Chelsea ilishindwa kupiga Sunderland, Arsenal imeshindwa kupiga Sunderland pia. Hizi timu ndogo ndogo zitafute ligi yao sasa. Hii ni nini? Yachue Manchester United, Manchester City na Liverpool. Watu wako serious. Watu wanaweza piga timu imetoka relegation. Hizi ni nini sasa? Sunderland ni timu ya kushika draw jameni. Arsenal kwendeni huko ndio maana mwezi chukua.
Hey. Lakini kusema tu kweli, season 2 ishe saa hii, kila mtu apewe kombe yake, tupatane tena next season. Season ishe saa hii, ligi ipewe kina Arsenal na Man City wanawabishania ligi. Mimi nipewe Champions League yangu. Hakuna kitu kingine mimi nataka hii season. Nataka tu Champions League peke yake, hakuna ingine. Huko ndio mimi kupigia, huko ndio noma. Maana umeangusha Real Madrid huko juzi. Season ishe saa hii, Liverpool mimi nipewe Champions League yangu. Man City na kina Arsenal wapewe ligi yao wanawabishania. FA ipewe sijui Crystal Palace ama kina nani na kina Carabao. Tupatane tena next season. Manake sasa hii season hii na Arne Slot hii. Arne Slot zile vitu tunataka kuonyesha hii season hii. Hapo Liverpool hatujazoea. Sisi tumezoea Liverpool ni furaha, hakuna mambo ya kuteseka, mahangaiko tunakuwa na kina Man U na kina Arsenal, lakini sasa hii season Arne Slot unatuangusha bana. Season isha saa hii bana. Liverpool tupewe Champions League yetu, tupatane tena next season.
Tottenham si kila siku sherehe, si kila siku ni Christmas. Mlidhani sitatoka na point hapo? Mmeishi kutupiga, mkatupiga Europa, karibu mtukujie comeback, lakini who is Matthijs de Ligt? Kwendeni huko Tottenham. We are the great Manchester United. Point moja muhimu. Point moja muhimu.
Yaani utapata ati fan wa Arsenal na Chelsea wanacheka, sijui ndugu yangu akisema ni V1. Lakini mimi mnataka kuuliza, mnataka ndugu yangu akuje namba 2 Na kila mtu anajua namba 2 ni ya nani. Mbona mnataka ati ndugu yangu akae namba 2 na kila mtu anajua namba 2 inakuwa ya Arsenal? Ndugu yangu ni mjanja, anatumia akili ati yo akae namba 2 ya nini? Tunajua namba 2 ni Arsenal. Na mtu asiambie ndugu yangu kitu. Namba 1 kila mtu si anajua ni ya nani? Si mtu anajua ni ya Man City. Hai, bora tu ndugu yangu acheze Champions League, mimi nibebe ligi, eh? Arsenal achukue namba 2 yake. Nini wewe?
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it